Wanafunzi masomo kuhusu kuzingatia usalama wa barabarani wanapotembea. Hii ni kufuatia visa vingi vya ajali vinavyowahusisha watoto wanapotembea bila kuambatana na wazazi. Wito huo umetolewa na mbunge maalum Sabina Chege wakati wa uzinduzi wa mpango wa Jipange na Road Safety Festival uliohusisha masomo kwa wanafunzi kuhusu usalama wa barabarani mjini Nairobi.
Uko karibu na mama. Vivian. Aya.
Kuja upigwe. Hii ni picha ambaye unaweza, hii ni picha ambayo, yes.
Ben Ash na zako umekaa mbali.
All right.
Unakuja side hiyo. Si Lucy Wairimu Kinuthia.
And we want you to take care of this young generation. We are killing them on our roads and they have a long way to go. Kindly let us respect them. When you are approaching a school, an institution, kindly slow down. Use the minimum speed of 30 per kilometer so that we save this generation.
This product will create thousands of jobs to our youth. And how will it create jobs to our youth? Those people who will go through us, we will second them and train them in a way that they can go to all schools and train our children matters road safety.
It is important that we support the safety on our roads. Very, very, very important. And now I'm even more grateful that we are moving it a step further kwenda kwenye mashule for the young people. Because we are told teach a child in the best way, na ukimfundisha hata akiwa mkubwa hataacha. As a matter of policy, a few things that we need to do that are quick wins. Ya kwanza, KICD. Present that book. If you want, I help you, I will. Let's do that and let's have it in our education system. We have now the CBC. Let our children learn about these things early.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amekariri mpango wa serikali.